Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Ni busara sasa hivi kwa viongozi wote, na waomba hasa kupitia bunge, namuomba sana spika wa bunge na nampongeza kuendelea kudhibiti viongozi ambao tuliowapa madaraka kwenda kuwa wanazungumzia mitaani halafu wanarudi na bungeni. Kwa kweli hiyo haitakubalika. Mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa kanseli, siwezi na ujua utaratibu wa kazi unavyofanyika. Sasa mimi niseme tu kwamba matatizo haya ya sukari yalilikumba taifa, serikali ilipambana nayo na matatizo na tukavuka salama. Niombe tu tuendelee kuipongeza serikali, kuiunga mkono serikali na hata Wizara ya Kilimo. Wote tunajua wizara hii ilikuwa imekufa kabisa. Leo uongozi wa chini ya Mheshimiwa Bashe na timu yake, leo Wizara ya Kilimo imeonyesha uhai, imeonyesha kwamba ndio inayoweza kuibeba nchi katika masuala ya kiuchumi na viwanda. Jitihada za waziri na timu yake, leo Wizara ya Kilimo tunaona inavyofanya kazi ya kuleta kutengeneza mabwawa ya umwagiliaji, inavyofanya kazi ya kupeleka pembejeo. Jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake tumpe. Kama kumpongeza Waziri Bashe, tumpongeze kwa kazi nzuri anayoifanya. Ameibadilisha wizara, leo wizara ina thamani, leo wizara inamelemeta, wote tunaiona. Sasa mimi ni washauri, tuleteni mtu anapofanya kazi nzuri tumpongeze. Mtamaliza wangapi? Kwa sababu hii nchi matatizo yaliyopo, hata akishuka malaika matatizo hayawezi kuisha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba niombe na serikali kwamba ijitahidi sasa kurekebisha hizo sheria kama ilivyofanya, kuliko kuwaacha wamiliki wachache hasa wenye viwanda pekee kuagiza sukari na kuwa wenyewe, kwa sababu haya ni masuala ya kisheria wala sio masuala ya kiwizara. Ikae irekebishe ili ifungue milango ya uletaji wa sukari. Tukishafungua milango, matatizo haya yataisha, yataisha kulaumiana, yataisha kutafuta mchawi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri la msingi tuone jinsi ya kuishauri serikali, na mimi naishauri serikali tusukume sasa kutengeneza viwanda vingi vije na huku mikoani tuna mabonde mengi, viwanda vya kati, viwanda vidogo vidogo, kama wenzetu wanavyofanya Brazili. Tumuombe Wizara ya Mipango, Wizara ya Viwanda, Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo wakae waliweke zao la miwa kwa upande wa sukari liwe zao la kimkakati. Na nafikiri wizara hizi zikishirikiana kwa pamoja na Wizara ya Maji, mimi nafikiri tunaweza tukawa na ziada kubwa ya sukari na tunaweza tukauza paka nje ikatuletea fedha za kigeni. Hizi nchi zote jirani bado wanahitaji sukari, na sisi kama tuna mabonde makubwa ya kutosha, tukiyatumia vizuri kwa kushirikiana kama wizara na sisi wa Tanzania na viongozi wetu, tuna imani tunaweza tukajitosheleza na tukawa na ziada ya kuweza kuuza hata nje kutuletea fedha za kigeni. Kwa hiyo nimuombe sana kijana wangu ambaye kwa kweli nimemkuza mimi mwenyewe kisiasa, Bwana Mpina, Mheshimiwa Mpina, na mheshimu sana, lakini hanifurahishi hata kidogo kwa kila saa kufukua makaburi yasiyokuwa, badala ya kusaidiana na serikali kwa ujumla kukabiliana na changamoto za wananchi zilizopo sasa, ili tutoke hapo, tutoke hapa tulipo, tusonge mbele, tulete mawazo ya kuisaidia nchi Ya kuwasaidia Watanzania, na atambue kwamba katika kuongoza nchi iko busara nyingine. Sio kila jambo lazima uliseme. Serikali haiko hivyo. Bahati nzuri naye amekuwa serikalini kwamba kila jambo mbona yeye alipokuwa waziri alichoma vifaranga vya kuku, mamilioni ya vifaranga vya kuku kutoka Kenya. Je, hiyo ilikuwa ni busara au ilikuwa ni busara kuvitoa vifaranga kuvirudisha Kenya? Wakaendelea navyo, lakini anajua kabisa vile vilikuwa ni viumbe kama yeye, ni kama unashiriki katika mauaji. Aache kushabikia mambo ambayo hayana tija kwa taifa, hayana ni mambo ya kiutendaji ambayo hayana tija. Hakuna, huwezi, tungekuwa tunajua kwamba jameni, katika swala hili hela fulani zimepigwa, hela fulani zimeibiwa. Hapo ndio tukasema kumbe tumeibiwa hela. Lakini hizi za kiutendaji na mistake za kiutendaji ni jambo la kawaida, kwa sababu wizara hizi haziongozwi na malaika. Na ndio maana nikasema mbona wakati wa marehemu Magufuli, Rais Magufuli awamu ya 5, wote tulikuwa tunaona mambo yalivyokuwa yanaenda, maamuzi mengine yanachukuliwa. Tumeona ujenzi wa Chato, uwanja wa ndege wa Chato, bajeti ipi iliyotumika? Tumuombe anayelalamika viongozi watueleze. Tumeona trilioni 1.5 zilitumika bila ripoti ya CAG, na CAG akawaambia wakati wa Profesa Hassan akawaeleza udhaifu, mbona hawakuchukua hatua? Matokeo yake wakamfukuza. Mpina alikuwa wapi na wenzake? Watueleze hizo hela zilitumikaje? Mbona hawatuelezi ripoti za CAG zinazozungumzwa sasa hivi, hatua gani inayochukuliwa? Sasa waache kudili na mambo ya kiutendaji, watu waende kwenye uhalisia. Mpaka sasa kesi hazifi. Watueleze hizi fedha za ripoti ya Profesa Assad mpaka wakaamua kumfukuza kimakosa. Watueleze hizo trilioni 1.5 ambazo zilitumika bila maandishi, bila kujulikana zimetumikaje. Kama wanavifua wazungumze hivyo vitu. Uwanja wa ndege wa Chato ulitumika kwa bajeti ipi? Na mambo mengine na mambo mengine na mambo mengine. Sasa yanayotumika inawezekana ni kisiasa na udini na mambo mengine ya ajabu ajabu. Sasa tusifike huko. Tunachotaka kuzungumza leo tuishie hapo, kwamba kama wana ubavu kweli wazungumze na hayo yaliyotokea ambayo yalikuwa yanaenda mambo ya hovyo kabisa.